Maneno ya Mungu ambayo nataka tukumbushane, muda si mfupi tu tutakwenda kuanza. So bado unaweza ukajiuliza, huyu mtu ameingia live kuna nini? Mara nyingi mimi sio mwingiaji wa live sana, za kwangu peke yangu, lakini za watu wengine kuna mara ninaangalia, ninatazama na kuchangia, lakini leo nimeona ni vyema niweze kupiga hatua hii kuweza kukumbushiana nanyi ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu katika Kristo. Ni vizuri tuna enjoy maisha na tunakumbushiana neno la Mungu kidogo kidogo, na ndio maana nimeona ni vyema acha leo kwanza niingie niweze kukumbushiana na ndugu zangu neno la Mungu kwa siku ya leo. So kama upo hapa, takachokuambia tu ni kuwa tutakwenda kupitia neno la Mungu fupi tu kama jinsi nilivyoposti kwenye story yangu, sio ujumbe mrefu, bali nimeona niweke tuwe short message kwa yule ambaye ameshatazama story yangu, ni short tu message ya ujumbe wa Mungu kwetu sisi sote. Hivyo inatakiwa tusikilizane tu vizuri, nipate mwanzo hadi nitakapomaliza, na vile vile nitakaribisha wa maswali, kwa sababu ni vizuri tunapokumbushana maneno ya Mungu ya kuwa na muda wa kujibizana maswali. Maswali ambayo nitakwenda kukaribisha yatakuwa maswali kuhusiana na vile ambavyo nitakwenda kuviongelea hapa. Inawezekana unaweza ukawa na swali kuhusiana na kitu chengine, nitakuruhusu tu utaniuliza baada nikimaliza, ila tu ninakuomba tu nipate kwa haya machache ambayo nitakwenda kuwa nayo mwanzo na
If your employees are traveling,